فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupatia nafasi nyingine tena ya kuwa pamoja siku ya leo kabla ya swala ya adhuhuri ambayo tunaisubiria. Katika darsa yetu iliyotangulia tulijikita katika kuzungumzia kuhusu masala ya kulisimamia jeneza. Ni jeneza likiwa linapita, basi inafaa Muislamu asimame mpaka limpite lile jeneza. Kama linaenda upande huu lipite pale ambapo amesimama. Simama hapa, limepita hapa, unaweza kukaa. Au likawekwa chini, basi unaweza kukaa. Lakini ikiwa linapita, kuheshimu na suala hili tumefundishwa na Bwana Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Hata hili jeneza ambalo linapita likiwa si la Muislamu, kwa sababu tunapata kuna jeneza ambalo lilikuwa linapita, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasimama na masahaba akamwambia, lakini ni Myahudi. Lile jeneza ambalo limepita ni la Myahudi. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, je, si nafsi? Je, si mwanadamu? Kisha tukazungumzia kuhusiana na kutoa waadhi au kalima na kuwakumbusha watu baada ya kuzika. Ni jambo ambalo Bwana Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam alilitekeleza katika maisha yake. Na leo biidhnillahi taala tutakuwa ni wenye kuzungumzia kuhusiana na alqu'ud inda alqabr liddu'a wal istighfar lilmayit, kukaa kwenye kaburi, yani kando mwa kaburi, kwa ajili ya addu'a, kwa ajili ya dua, kumwombea yule ambaye ameaga, na vile vile kumtakia msamaha maiti. Miongoni mwa as-sunan al-ghaiba, sunna ambazo zimetoweka, sunna ambazo zimetoweka katika asri yetu, katika zama zetu, ni ambazo zimesahaulika na baadhi ya Waislamu, ni al-qu'ud, huku kukaa kwenye kaburi, yani baada dafni, baada ya kuzika. Ikiwa pengine baada ya kuzika kuna mawaidha, baada ya mawaidha watu wanaondoka, ni sunna kwa Waislamu kukaa pambizoni mwa kaburi na kumwombea yule aliyeaga. Wal istighfar, kumtakia msamaha, wadua, na kumwombea nani? Maiti, kumwombea msamaha. Mbali na kwamba katika sala ya maiti tunamwombea mno msamaha, lakini baada ya kuzika pia ule upweke, kuna utofauti wakati wa kumswalia na baada ya kumzika.
Manake baada ya kumswalia mtambeba, mtakuwa karibu, lakini baada ya kuzika inatakiwa kuwe na kitambo, na hususa wale watu wa maiti, wale watu ambao ni jamaa wa maiti, wawe watasubiria, wataleta zile watajipatia subra, watakuwa na subra ya kukaa kila mmoja pambizoni kwa ikhlas, yani amuombee, na ikiwa hata si jamaa ni rafiki au ni mtu ni rafiki au jirani au Muislamu tu ambao umehudhuria jeneza lake, kumwombea yule ambaye ameaga. Na hapa tunampata Uthmana bin Affan radhiyallahu anhu. Qal, tunampata Uthman, na Uthman bin Affan ni Dhinnurain, mwenye miangaza miwili au mwenye nuru mbili, kwa sababu ya kuozeshwa na Bwana Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam binti zake wawili, mmoja baada mwingine. Ruqayya alipoaga dunia katika mwaka wa pili baada ya hijra, mwezi wa Ramadhani, akawa ni mwenye kuozeshwa Ummu Kulthum kwa wahyi kutoka mbinguni, kama ilivyokuja katika hadith ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkuta barabarani au alimkuta mlangoni kwa msikiti Uthmana radhiyallahu anhu, na akamwona ana dhiki, akamwona na wasiwasi. Akamwambia, malak, una nini? What's wrong yani? Ambia, baada kufa mke wangu ule ukwe baina yangu na wewe umekatika. Kwa hivyo kabla kumaliza mazungumzo anamwambia, huyu hapa Jibril ameteremka na salamu kutoka kwa Allah ya kwamba nikuozeshe Ummu Kulthum, binti ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kiumri alikuwa anamfuatia Ruqayya, na ni miongoni mwa wale waliobashiriwa pepo. Na Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akaaga dunia ilhali yuko radhi. Na miongoni mwa sifa, kuna sifa nyingi za Uthman bin Affan. Miongoni mwazo ni kwamba malaika wanamuonea haya Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, na ni mtu ambaye ampenda Allah na mtumi wake, na Allah na mtumi wake wanampenda. Taban leo si wakati wa kumzungumzia, lakini hiyo ni by the way, kupita tu. Sasa anatuambia katika hii hadithi, kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam idha faragha min dafni al-mayyit waqafa alayhi faqala astaghfiru li akhikum wasalu lahu at-tathbita fa innahu al-an yus'al. Hadithi ambayo imenukuliwa na Abu Daud na Al-Bazzar na Al-Hakim na ikasahihishwa na Sheikh Al-Albani na wengineo. Katika hadithi hii Uthman ibn Affan anatuhadithia ya kwamba alikuwa, yani ilikuwa ni mazoea ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha faragha min dafni almayyit, anapomaliza kumzika maiti, anapomaliza mchanga umetiwa katika kaburi, ukatiwa katika kaburi mpaka tukapata ile nchi moja nchi mbili juu, yani mchanga juu, yani si zaidi ya hapo, juu ya kaburi. Alikuwa waqafa alaihi, alikuwa akisimama juu yake. Kusimama juu yake hapa alaihi haimaanishi kwamba akasimama katikati ya kaburi, pambizoni mwa kaburi, kwa sababu na ni ada siku hizi nyingi sana watu wanapokwenda makaburini hawajali kukanyaga sehemu yoyote au kukaa sehemu yoyote. Utakuta Muislamu anapita juu ya kaburi akienda huko, au kwa sababu ya kusikiliza waadhi, au kwa sababu nyingine, kwa sababu bado anazikwa, mchanga unamwaga kwenye kaburi, anasimama juu ya kaburi au anakaa juu ya kaburi, mambo ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza. Yaani Muislamu ana utukufu na heshima akiwa hai hata anapokufa.
Sijui kama Muislamu hapa mwenzetu amejinyosha hapa, ukapita ukamkanyaga ukakaa juu yake. Tunafanya hivyo? Ha? Tunafanya? Hatufanyi. Kwa nini hatufanyi? Anaweza kukutandika, sio? Ha? Akiwa na nguvu kukuliko, anaweza kukubwaga chini akakukalia wewe badala wewe kumkalia yeye. Sasa tunamuonea yule kwa sababu sasa hawezi kujitetea, hawezi kukuchapa ngumi tena. Lakini heshima yake inabakia pale pale, na ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatukataza sisi kukaa. Sasa ikiwa kukaa, je, kukanyaga? Kwa hivyo inabidi tutahadhari mno tunapokwenda makaburini, tuchunge ile heshima na utukufu wa wale waliolala pale. Kwa hivyo alikuwa hapa inamaanisha pambizoni mwa kaburi. Faqala, kisha alikuwa anasema istaghfiru li akhikum, muombeni msamaha ndugu yenu. Kisha wasalu lahu tathbita, na mumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala ampatie ithibati. Kwa sababu gani? Fa innahu al'an yus'al, kwa sababu sasa anaulizwa. Kuna maswali pale, na kinyume na haya maswali mengi ambayo tunaulizana hapa, maswali mengi inakuwa huna jawabu unless umepitia. Ikiwa utakaa kwenye mtihani, ikiwa utakaa kwenye nini, maandishi ya aina yote, kuna mtihani lazima upitie, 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 na hujui swali gani litakuja. Hata saa nyingine mwalimu anaweza kuambia most probably hii kulingana na trend zinavyokwenda, hili lilikuja mwaka juzi na mwaka 6 iliyopita. Kwa hivyo kila miaka mitatu ikipita katika mtihani linakuja. Kwa hivyo somo huenda likaja, lakini linaweza lazima lije. Lakini maswali ya kaburi tushafundishwa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashatuambia bwana, katika kaburi mtaulizwa swali kadha na swali kadha na swali kadha. Kwa hivyo ni sisi kujiandalia, kuandaa majibu. Tuna muda tumepatiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inaweza kuwa ni 5, 10 baada kubaleghe, 20, 30, 60 ya kuweza kujiandaa na yale majibu. Na kujiandaa na yale majibu ni kutekeleza zile amri ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam ametupatia, au yale makatazo ameambia tu waliotuambia tuyaache. Kwa hivyo katika hili utaona kwamba almayitu maiti fi ashaddil haja, ana haja kubwa mno, ila duai ikhwanihi, kwa dua za nduguze. Kwa sababu katika hadithi ya Imam Muslim kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu, idha mata ibn Adam au idha mata al-insan inqata amaluhu illa min thalath, pindi unapoaga dunia mambo yako yote yanamalizikia hapo, isipokuwa ikiwa katika uhai wako umeacha nyuma mambo matatu ambayo yatakuwa yanakufaidi wewe kwa kukuingizia thawabu kila wakati. Lakini mbali na hapo, huwezi kusimama tena kwenye kaburi ukaswali, huwezi tena kwenye kaburi ukafunga, huwezi tena kwenye kaburi ukatoa zaka. Mbali na zile hekaya ambazo baadhi ya Waislamu wanizungusha, na kwa hivyo katika baadhi ya makaburi wakaweka taa. Bwana huyu inuka kaswali tahajjud usiku, na alikwambia maiti huinuka kaswali tahajjud usiku. Kuna nabili yani ya kaburi, makaburi yani aulia sijui nini. Khalas, ukisha kuaga dunia, isipokuwa kwa mambo matatu: sadaqatun jariya, ilmun yuntafa'u bihi, au waladun salih yad'u la. Ima umeacha jambo sadaka, umejenga msikiti, umefukua kisima, umejenga madrasa, umejenga ya kusaidia, na ikawa inaendelea baada yako, unaendelea kupata. Au elimu uliyoisambaza ya manufaa, kula inapokwenda chain inapoelongate ile chain, silsila inapokuwa wewe umemfundisha, inaweza kuwa ni jambo moja na jambo lenyewe umelisikia na wewe ukalifikisha.
Na yule akalitekeleza, na yule akalitekeleza, na yeye akamwambia mwingine, na mwingine akamwambia. Kila lile jambo litakapokuwa ile elimu inasambaa, na wewe unapata faida, au ukaacha mtoto mwema atakaye kuombea wewe dua. Kwa hivyo maiti ana haja kubwa, ana haja kubwa kwa dua za ndugu zake. Al-ahyai min almuslimina, kwa walio hai miongoni mwa Waislamu. Wa khasatan inda salati alayhi wa dafnihi, na khasa wakati wa kumswalia na wakati wa kumzika. Na ndio Bwana Mtume huku nyuma tulipitia ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuagizia tunapomswalia maiti tuwe na ikhlas katika dua zetu, tuwe na ikhlas katika dua zetu. Lima yaqau lahu min suali almalakaini wa fitnati alqabri, kwa yale ambayo yatapatikana, yatatukia, yatatokea kwa kusualiwa, kwa kuulizwa maswali na malaika wawili, na vile vile zile fitna za kaburi. Na ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuagizia katika tashahudi ya mwisho tuwe ni wenye kumuomba Allah atukinge na mambo manne. Moja kati ya haya mambo manne ni fitnatil qabr, fitna, mitihani ya kaburi, mitihani ya kaburi. Wa fi hadha alhadithi yaqulu, na katika hii hadithi anatuambia, anasema nani? Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Uthman bin Affan radhiyallahu anhu anatuelezea ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa idha faragha min dafni al-mayyit, anapomaliza kuzika maiti, waqafa alayhi ay ala qabrihi, anasimama juu ya kaburi yake. Faqala istaghfiru li akhikum, na huku anawanasihi na anawakumbusha wale waliohudhuria ya kwamba muombeni msamaha ndugu yenu. Ai yatlubu an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam min al-hadirina ma'ahu an yatlubu min Allahi an yaghfira lilmayyiti, kwamba Mtume wa Allah, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwataka waliohudhuria pamoja naye wawe ni wenye kumuomba Allah na kumtaka Allah amsamehe maiti dhunubahu, madhambi yake, wayamhuwa anhu sayiatihi, na amfutie makosa yake, futie makosa yake. Kisha wasalu lahu bitathbiti, ay utlubu fi duaikum lahu, takeni katika dua zenu lahu, kwake yeye, min Allahi, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yuthabbitahu fil jawabi, amthibitishe katika kujibu yale maswali. Sio naulizwa swali anasema ah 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 ah, yani majibu hayatoki yani. Na saa nyingine tutaona ni maswali ni rahisi yani. Man rabbuk, Mola wako ni nani? Allah. Kila mmoja ana jawabu. Mtume wako ni nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja ana jawabu, lakini pale haiwi sahali, haiwi sahali, haiwi sahali. Aljawabi ala almalakain hina yasalanihi an rabbihi wa an dinihi wa rasulihi, pindi hawa malaika wawili watapomkalisha, kalisha, kaa kitako kama tulivyokaa, kisha haya maswali yanakuwa ni yenye kuulizwa wanapomuuliza Mola wake na dini yake na mtumi wake, alladhi ursila ilayhi, ambaye ametumilizwa kwake au ametumwa kwake. Fa innahu alana yusal, ay hina faraghu min dafnihi, pindi wanapomaliza kuzika naye anakalishwa chini kule, anaulizwa hayo maswali. Na haya maswali, wa hadha sualu yakunu bilkayfiyati allati yuqaddiruha Allah. Haya ni maswali, njia ya haya maswali na hau vipi haya maswali ni vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyoyapanga. Haya ni katika masala ya ghaibiyat, masala ya ghaib.
Sengine tunaweza kujiuliza sasa, mchanga ashafinikwa na ashawekwa ubao, ashawekwa mawe, huyu atakaa vipi yani? Atakalishwa vipi yani? Atakavyokalishwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua atakalishwa vipi. Hakuna kigumu kwa Allah. Atakalishwa vipi? Roho itarudishwa vipi? Ataulizwa vipi? Atajibu vipi? Hayo yote si maswali. Hayo yote kwetu sisi kama anavyotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuamini. Wa hadha ithbatun lihayati almayyit fil qabri, na huu ni uthibitisho wa maisha ya maiti katika kaburi. Hayatan ya'lamu mahiyatiha alkhaliq subhanahu, yani ile hali ile ya maisha yenyewe. Naambiwa rawdatun min riyadhil janna, kutakuwa na mabustani au yatakuwa ni mashimo miongoni mwa mashimo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ayafanye makaburi yetu yawe ni mabustani miongoni mwa mabustani ya peponi, wala asiyafanye ni mashimo kati ya mashimo ya motoni. Allah Subhanahu wa Ta'ala tuepushe na fitna za kaburi. Hadithi nyingine ni hadithi ya Amr ibn al-As radhiyallahu anhum qala, hadithi ndefu ambayo iko katika Sahihi Muslim, zile marahil ambazo Amr bin al-As alizipitia. Amr bin al-As alipitia marahil tatu, zile stages tatu katika maisha yake. Marhala ya kwanza, ile stage ya kwanza ilikuwa ni stage ya inadi, stage ya ushirikina, stage ya uadui, stage ya ukafiri, mpaka akaingia katika vita kadhaa dhidi ya Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na Waislamu yani, mpaka yeye akawa ni miongoni mwa wale watu wawili wale waliotumwa kwa Najashi, Ashum bin Abjar radhiyallahu anhu, kwenda Habasha ili awarudishe akina Jaafar na wale waliokwenda pamoja naye waliohamia kule. Aliyetumwa mmoja ilikuwa ni Amr bin al-As radhiyallahu anhu, kwa sababu alikuwa rafiki na Najashi, ili aweze kumkinaisha ya kwamba hawa hawafai kuwa hapa, hawa mnafaa kuturudishia sisi ili tuwarudishe Makka. Hii marhala ya kwanza ambayo yeye mwenyewe yuko katika sakaratul maut, anasema lau ningekufa katika marhala hii, basi bila shaka mimi ilikuwa ni mtu wa motoni tu ila al-abad. Kisha baada ya sulhu ya Hudaibia ikaja marhala ya pili. Marhala sasa amesilimu na amehama pamoja na Khalid bin Walid radhiyallahu anhuma wa anhum ajma'in, ani sahaba, wakahama mpaka Madina, mpaka akaja kukutana na Bwana Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam ana kwa ana, na akasilimu. Lakini akasema mimi naweka kusilimu kwangu, naweka sharti. Nimekubali kusilimu kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliponyoosha mkono wake kwa ajili ya bai'a, kutoa bai'a, kiapo cha utiifu, Amr ibn al-As alirudisha mkono. Ambia ashtaritu, naweka masharti. Masharti yapi yani? Kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anisamehe madhambi yangu yote. Kaambia ya Amir, hujajua ya kwamba Uislamu unaposilimu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake anakufutia kila kitu yani. Sasa inakuwa ni kama umezaliwa upya, na hijra vile vile na haji vile vile. Biidhnillahi ta'ala. Walilhadithi baqiya, katika darsa itakayokuja tutakuwa ni wenye kuendelea hapo tulipoachia. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.